Kwa hiyo tupige vita masuala ya ukatili, na tukifanya hivyo basi tutazalisha jamii ambayo ipo bora na yenye maadili ya kutosha sana, ukizingatia vitu kama hivyo. Sawa eh?
Yeah.
Taarifa ni nyingi bwana, yaani taarifa ni nyingi kweli kweli. Hebu Steve tujuze kuhusiana na taarifa ya kuhusiana na katekista adaiwa kumbaka mwanafunzi. Ni kiongozi wa dini huyo.
Aisee, kwa kweli bwana, hii inasikitisha sana, inasikitisha bwana.
Jamani.
Mm.
Msikilizaji, hapa tunaambiwa kuna katekista, ni katekista huyu wa kanisa la Roma, Roman Catholic, parokia ya Mlangali, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya hiyo akituhumiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17.
Mm. Ah,
Katekista huyo.
say.
Hatari.
Watu wa kiroho ambao tunaamini kwamba wanatufundisha sisi kiroho, wanaenda kufanya matukio kama haya.
Mm.
Sasa hiyo wanatufundisha nini hapo?
Say ni changamoto kweli kweli.
Mm.
Sasa mwendesha mashtaka Angelo Marco mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa Isaac Ayego amesema mshtakiwa Simon Njavike ambaye ni mwalimu wa watoto wa kipaimara akiwemo binti huyu amekuwa akifanya vizuri katika mafunzo yake ya kipaimara.
Mm.
Hivyo katekista alimpa shilingi 10,000 kama zawadi ya kufanya vizuri kwenye mafunzo hayo. Sasa ile alimpa zawadi, kumbe ile sasa ile ilikuwa ni rushwa ya ngono, ile tunaita rushwa ya
Hongo.
Ndio.
ngono eh? Yes, kampa hiyo zawadi. Sasa bwana, baada ya siku kadhaa mshtakiwa alianza kumtaka kimapenzi, lakini binti huyo alikataa, ndipo akaanza kudai kurudishiwa shilingi 10,000. Unaona sasa, yaani
Mm.
Eh.
ile zawadi aliyompa anakuja tena anampokonya kwamba arudishe ile 10,000, na kati ile ilikuwa ni zawadi yani.
Amempa? Ndio.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo aliambiwa arudishe ile 10,000 yake aliyokuwa amempa, lakini binti alishindwa kurudisha kutokana na kutokuwa nayo.
Ndio.
Na ameelezea kuwa baada ya siku kadhaa mtuhumiwa alimuita binti nyuma ya kanisa majira ya mchana ambako kuna msitu, na binti alipofika akamkamata kwa nguvu.
Ah, see, ni mkoa wa Njombe huo, umeona?
Huko ni Njombe huko.
Ni mikoa ambayo imekuwa ikiripoti sana matukio kama haya. Yaani haipiti, na ukisoma comment za Watanzania hapo wanasema bwana suni tunashangaa mkoa wa Geita huwa hapa na tukio lao, maanake hawakawii.
Yes, of course.
Mm.
Ni noma kweli kweli yani.
Mi nilikuwa nawaza, hebu kwanza hapo tujiulize. Kwa nini mikoa ya Kigoma, Iringa, Njombe huko, huku Mtwara, kwa nini matukio yamekuwa mengi?
Mm.
Sababu ni nini hasa? Tena haya ya ukatili, imani za kishirikina,
Mm.
hata viongozi wa dini wengine wanakiuka maadili. Shida nini?
Mi kwa upande wangu naweza nikasema pointi ni zile zile ambazo nilikuwa nazijua, lack of education.
Steve.
Hizo pointi za shule au sio?
Zile zile lack of education.
Like of education in case of what?
Ndio, yani kwa maana gani?
Mm.
Mm.
Yani elimu haitolewi, yani elimu haitolewi barabara kwamba tukifanya hivi ni kinyume cha sheria, watu wapewe elimu kwamba uchawi hauna maana katika jamii. Yani nguvu za unaweza kukuta anafanya hivyo ni ukija kumuuliza sababu gani alifanya kitu kama hicho, atakwambia kwamba ni mganga, kama tulivyoambiwa hiyo story iliyopita.
Sure. Mm.
Atatuambia kwamba mimi bwana niliambiwa nikifanya hivi na hivi labda nitapata pesa au nuksi zitaniishia. Mwingine anakuambia kwamba nikifanya hivi naondoa mikosi, sijui nafanyaje. Yaani ndio hivyo mtu anafanya tu hivyo. Kwa hiyo ndio wanaamini hivyo. Unaona?
Mm.
Yes.
Mi nafikiri changamoto kubwa ni umasikini.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa maana kwamba sometime, kwa mfano umeona taarifa ile ya kuhusiana na yule jamaa ambaye amebaka mdogo wake.
Mm. Mm.
Changamoto kubwa ni nini? Yeye ni alikosa pesa labda, au aliona kwamba maisha yake ni magumu sana. That's why akaamua aende kwa mganga. Mganga akaja kumshauri kwamba aweze kuishi na mdogo wake ili kusudi apate utajiri. Mimi nafikiri changamoto kubwa sana ni umaskini kwa kiasi kikubwa sana ndio unapelekea matukio kama haya kuzidi kuongezeka. Light kama tungopo kila mtu anaweza kujimudu kimaisha, sidhani ingekuwa inatokea issue kama hizi yani. Yawezekana ingetokea kwa kiasi kidogo sana. Sasa nadhani kwa hivi karibuni ambavyo matukio yanazidi kuongezeka na sababu kubwa ambazo huwa zinasababisha inawezekana umaskini na vitu kama hivyo. Lakini kingine ni uelewa mdogo.
Mm.
Sawa? Uelewa mdogo wa baadhi ya watu. Yaani sijui wanakuwa kama Amerogwa, yani ni changamoto yani. Yani mtu anaelewa kabisa kwamba huyu ni ndugu yangu au huyu anafaa kuwa mdogo wangu kabisa, lakini mtu anatamani anakengeuka, yani anatamani kuishi naye.
Mm. Mm. Mm.